Kwa maafisa wa usalama mjini Madogo, kaunti ya Tana River, wamenasa kilo 5.6 ya bidhaa nyeupe sampuli ya unga inayoaminika kuwa ni dawa ya kulevya aina ya cocaine. Kufuatia ripoti za ujasusi, maafisa hao walivamia nyumba moja ya kulala viungani mwa mji huo na kunasa bidhaa hiyo pamoja na stakabadhi muhimu za anayeaminika kuwa mhusika mkuu wa ulanguzi wa dawa za kulevya. Kamishna wa eneo hilo Joseph Kipkorir alitoa onyo kwa wale wanaohusika kwenye mtandao wa kuuza na kutumia madawa ya kulevya kuwa sheria itakabiliana na hao vilivyo. Sampuli hizo zitapelekwa kwa maabara ya serikali kwa vipimo zaidi.
Yenye ningependa kuelezea wananchi ni kwamba hii sehemu yetu ya Madogo, kama itathibitishwa kwamba hiyo ni cocaine, then nahatarisha wananchi kwamba wakiwa waangalifu, kwa sababu kuna dawa aina mbalimbali yenye inaweza kuwa hapa, wapige ripoti kwa serikali ndio tuweze kushughulikia. Tunaomba wananchi kwamba wakiona watu wenye wanauza ama wenye wanatembea na hizo madawa watupigie ripoti kwamba ndio tuweze kushughulikia kama security team.
Ile tunapasa kujua ni ya kwamba madawa za kulevya pia inahatarisha, kando na kuhatarisha maisha ya wale ambao wanazitumia, pia kuna mambo ya wizi kwa sababu hazipatikani kwa bei ya chini.